Kwenye hiyo topic na kuleta mpaka Septemba 5, au sio bana, uliposti picha ukaandika, kwanza uliposti picha za TBT ambazo uko wewe na Diamond Platnumz, alafu ukaweka hiyo statement ambayo iliongea na picha zenu za hivi karibuni, alafu ukasema jamani wa Tanzania, nadhani mmeona line nimetoka nayo mbali sana.
Duniani. Yeah. Yeah.
Ole wenu akija kuwa tajiri namba 1. Alafu yani ulishatoa tamko mapema.
Niite chawa. Yaani nawaangalia kina Baba Levo kama nyinyi, mimi kwenye line kitambo.
Kitambo.
Kwa hiyo ushaiona mapema.
Nilikuwa nawaambia na watahadharishe kulingana. Sasa unaona hiyo ndo wanasema mfano kwenye upande wa comedy.
Mm.
Unapofanya comedy sometimes inabidi udili na topic zinazokuwa kwa wakati huo.
Yeah.
So kwa ile wiki tuseme ambayo ilizinduliwa Wasafi Festival, moja ya vitu vilikuwa vina trend ilikuwa ni hiyo topic ya
Mm.
Tajiri namba 1 duniani.
tajiri namba moja, tajiri namba moja.
Yeah.
So unatengeneza vipi jokes? Sio kila jokes ihusiane na kumponda mtu kwa sababu kasema ndoto zake.
Mm.
Umeshanaelewa? Ndoto zinaweza kuwa kweli. You understand? Kwa sababu ni mtu anaamini kuna vitu anavifanya vinaweza vikamfanya afike kwenye hiyo level, why not? Kwa hiyo kama unataka kutengeneza jokes ziko za aina nyingi.
Nyingi, yeah.
Ndio mmoja hapo na mimi nikasema okay, tajiri nimetoka naye mbali.
Oh yeah. Hii pia na yenyewe ni joke au hii ni moja kati ya
Yeah.
Ilikuwa nimeiweka in a joke side, lakini pia nataka tu kuonyesha kwamba pengine huyo unayembeza au unayemwona kwamba hawezi kufanikisha hiyo ndoto, muangalie hapa tulikuwa tunakula naye zege.
kuna
Je, mko level moja?
Afu angalia maisha sasa hivi.
Oh yeah.
Sasa hivi mko naye level moja? So hiyo ni kujaribu kuwafundisha watu usibeze kila kitu.
Kuna funzo pia.
Umeelewa?
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.